Ready, we're not going to push it.
Haya basi, msimu ni wa uhamisho kwa sasa. Tetesi za uhamisho zinasema nini katika mataifa mbalimbali? Lakini tuanzie Ulaya, haswa taifa la England. Ni kwamba Arsenal tayari ishamnasa Riccardo Calafiori kutoka Bologna, raia wa Italia huyu, lakini miaka yake mingi ameishi katika taifa la England na sasa amejiunga na timu ya Arsenal. Amecheza na Roma, akacheza na Bologna, sasa anacheza na klabu kubwa ya Arsenal. Atafanikiwa? Tunasubiri kuona msimu ujao utakuwaje. Vile vile kuna Mikel Merino kutoka Real Sociedad anatarajiwa sana kujiunga na Arsenal. Arsenal bado anaendelea kufanya mazungumzo kuhakikisha kwamba mchezaji huyo vile vile anajiunga na Arsenal. Tusubiri kuona itakuwaje, lakini wiki hii itakuwa tu mazungumzo yanaendelea. Vile vile mchezaji huyu anasakwa na Man City. Itakuwaje? Nani atafanikiwa kati ya Arsenal na Man City kutua saini yake? Haya basi, tuangalie wengine ambao wanatarajiwa kujiunga na klabu. Tetesi zinasema kwamba Federico Chiesa wa Juventus anasakwa sana na Tottenham Hotspur. Kufikia sasa mazungumzo yanaendelea, lakini huenda Juventus wakazuia kuuzwa kwake Federico Chiesa kwenda Tottenham Hotspur kwa sababu wanadai kwamba ofa ya Spurs haitoshi mboga. Haya basi, kuna mwingine anaitwa Morten Frendrup kutoka Genoa. Liverpool wanasaka kijana huyu mdogo na wanatamani sana kuangalia kwamba iwapo atajiunga nao kusaidia sana katika safu ya kati. Tusubiri kuona itakuwa kwaje, mazungumzo bado yanaendelea. Victor Gyökeres kutoka Sporting Lisbon, raia wa Portugal huyu. Arsenal wanamsaka sana, wana kima cha shilingi pauni milioni 20. Watafanikiwa ama itakuwa ni zile ngoja ngoja kama za msimu jana na wakose kuwasajili wachezaji ambao wanawahitaji? Haya, tuangazie wachezaji wengine kwa haraka haraka. Tetesi zingine zinasema kwamba Smith Rowe huyu tayari ashakwenda Fulham kutoka Arsenal, na wanasema kwamba Fulham imetoa kima cha pauni milioni 27 na kumsajili mchezaji huyo Smith Rowe. Haya, mwingine ni kwamba PSG bado inatulia tulia, haina uhakika iwapo itamuuza Manuel Ugarte kutoka PSG kuelekea Man United. Man United tayari wametoa kima cha pauni milioni 44. Tujue kama watafanikiwa ama itakuwa kwaje, tusubiri kuona. Haya, Chelsea huenda wakamuuza Andy Gallagher ambaye ni mchezaji wao kuelekea Real Madrid. Tunasubiri kuona iwapo mazungumzo hayo kati ya Chelsea na Real Madrid yatafanikiwa au la. Tayari Real Madrid wametoa kima cha pauni milioni 33.6 kunasa saini ya mchezaji huyu Conor Gallagher kutoka taifa la England, na vile vile ni mchezaji wa Chelsea wa kutegemewa. Haya, tusonge mbele. Haya, kwingineko ni kwamba Eddie Nketiah wa Arsenal huenda akaelekea Marseille kwa kima cha pauni milioni 48. Nketiah ambaye amekuwa ni mchezaji wa kutegemewa sana pale Arsenal licha ya kuwa amekuwa na majeraha majeraha, amesema kwamba atakuwa anashiriki soka hatari kabisa katika mji wa Marseille nchini Ufaransa kutoka Arsenal. Joshua Kimmich kutoka Bayern Munich, PSG wanamsaka sana kijana huyu, wanasubiri kuona iwapo wataelewana, manake tayari Bayern Munich wameonyesha wana nia ya kumuuza Joshua Kimmich ambaye huenda karithi nafasi za kina Kylian Mbappe ambaye ametoka na wachezaji wengine ambao huenda wakaondoka PSG hivi karibuni. Chelsea wanamsaka Victor Osimhen kutoka Napoli. Mchezaji huyo alikuwa anatarajiwa sana kuhama msimu jana kutoka Napoli kuelekea Chelsea. Transfer hiyo ikakwenda chini ikakunywa maji, lakini sasa bado kuna matumaini kwamba Chelsea watamnasa Victor Osimhen. Tunasubiri kuona hilo litakuwa kwaje. Tukisonga mbele ni kwamba Julian Alvarez wa Man City ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatarajiwa sana kuondoka baada ya kusema kwamba hatasalia tena kule, na ndio maana amejiunga na timu ya Argentina katika mashindano ya Olimpiki, na wanasubiri sana kuona iwapo ataondoka Man City kuelekea PSG ama atasalia Man City, lakini kuna uwezekano mkubwa huenda akaondoka. Nilikwambia kwamba Napoli inamuuza mchezaji anajulikana kama Victor Osimhen. Lakini mwisho wa siku vile vile Napoli wanamtaka Romelu Lukaku. Yeah, ndio maana wanaangalia angalia kwamba tutampatiwa huyu jamaa kisha baadaye tumpeane Osimhen ama itakuwa Lukaku anaelekea PSG. Tunasubiri sana. PSG pia inamsaka Lukaku, tusubiri kuona nani atakuwa na nafasi, ni Napoli ama ni PSG.
Kwingineko ni kwamba Maximilian Beier ambaye ni mchezaji wa Hoffenheim anasakwa sana na Chelsea pamoja na Aston Villa. Mwenye pesa mpe nafasi, mwenye nguvu mpishe. Kwa hivyo tunasubiri kuona iwapo Chelsea watafanikiwa ama ni Aston Villa watakuwa wanaanguka nayo. Kwingineko ni kwamba Leroy Sane, mchezaji wa zamani wa Man City, huenda akarejea England baada ya Arsenal kumsaka. Mchezaji huyu ana imani kwamba huenda huu ndio wakati wake kuingia Arsenal tena kuvuruga huko alivyokivuruga akiwa Man City. Bayern Munich watamwachilia ama wataendelea naye? Na mwisho kabisa ni kwamba Nico Williams, mchezaji wa Hispania, amesaidia Uhispania kushinda dimba la Euro, alikuwa mwenye mchango mkubwa zaidi, na sasa anasakwa na timu za Man United, anasakwa na Arsenal, Barcelona, Real Madrid, PSG na Liverpool. Wote hao wanasema kwamba wana nafasi, lakini muda mfupi uliopita kabla ya kufanya mambo haya ni kwamba kijana huyu amesema kwamba atasalia Uhispania, atasalia Atletico Bilbao hadi msimu ujao. Kwa sasa hatafanya transfer nyingine. Haya basi, awali nilikuwa nimekuahidi.